الحمد لله، الحمد لله الذي حث عباده على فعل الطاعات ورغبهم فيها، القائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه وكل من اتبع بأثرهم إلى يوم المعاد. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن الفوز للمتقين. إخوة المسلمون, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku, huku tukielewa wazi kwamba Allah alivyotangaza katika Qur'ani, watakaofaulu ni wale ambao wacha Mungu, kwa maana wale ambao wanayafanya yale ambayo ameyaamrisha, lakini wanayaacha yale ambayo ameyakataza. Hao ndo wacha Mungu. Ikhwatul muslimun, fi khutbatina al-yawm insha Allah sanatahaddathu an a'mali allati tanfa'u al-mayyita ba'da mauti, ay ba'da wafati. Katika khutba yetu ya leo inshallah, katika dakika chache kabisa tutakumbushana juu ya mambo ambayo yatamfaa mwanadamu baada ya kufariki kwake, kwa maana baada ya kuiaga dunia, baada ya kuacha mgongo wa ardhi, nini ambacho kitamnufaisha yeye huko aliko kaburini. Na moja katika maudhui muhimu mno basi ni hii, ili mimi na wewe, lengo la maudhui hii mimi na wewe kuweza kuangalia mambo hayo ambayo tutayataja. Je, angalau una moja katika hayo au una yote au yote umeyakosa? Ili ukijikutia kwamba huna lolote katika hayo tutakayoyataja insha Allah, uweze kufanya marekebisho katika muda wa haraka kabisa. Na ukijikutia kwamba unalo moja katika hayo, ili uweze kujikaza zaidi kuyapata na mengine. Ikhwatul muslimun, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wazi wazi katika Qur'ani, tena katika aya nyingi mno, hatuwezi kuzijadili kuzizungumzia aya hizo zote, lakini tutachukua aya angalau mbili mpaka tatu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Nahl aya nambari 97, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote yule ambaye atafanya amali njema, awe mwanamume ima awe mwanamke, Allah hajafanya ubaguzi juu ya hili. Wa huwa mu'minun, hali ya kuwa yeye ni muumini, ana imani na ithbati kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutamfanya nini? Allah akatoa jawabu mbele, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi tutamhuisha yeye, kwa maana tutamfanyia yeye maisha mazuri. Inakusudiwa kwanza hapa ulimwenguni ataishi, wala hatokuwa na papara ya maisha, labda yeye ni maskini, sababu kwamba atakuwa ametulizana kwa sana, jua haya yote ya utajiri, ya kuwa na magari, ya kuwa na majumba, kuna siku mtu atayacha duniani, lakini kutatakikana zawadi maalumu ambayo ndiyo ambayo itakwenda kumnufaisha huko ambako tunaelekea. Kwa hiyo Hili ndilo tangazo alilolitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutamhuisha maisha mazuri, kwa maana tutamjalia kuishi vizuri vile ambavyo kwa mujibu wa taratibu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume alivyoelekeza. Lakini si hivyo tu, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa ujira wao, kwa maana malipo yao watu wenye desturi kama hii, tabia kama hii, tena vizuri vizuri zaidi ya vile walivyofanya duniani. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala analipa moja kwa 10 kama inavyoelezwa katika hadithi, bali katika aya mbalimbali katika Qur'an. Kwa hiyo Allah atakulipa zaidi huko akhera, lakini na duniani kumbe kuna jambo kubwa amekufanyia, namna ya kuishi vizuri. Kwa ina maana tunachotakiwa katika aya hii, kinachothibitika wazi kabisa kwamba mimi na wewe, je, tunaishi vile ambavyo ametaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kutufanyia sisi hiyo kupata hiyo falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, pamoja na akhira katulipe zaidi ya tulivyofanya sisi katika mema. Kwa utakutia wengi katika Waislamu aya hii wameitupa pembeni kabisa, haimo kabisa katika nyoo zao, haimo kabisa katika kila sehemu, katika nyanja zao, ima katika maisha yao kwa ujumla. Ikhwatul muslimun, katika hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni nambari moja kuhifadhi hadithi nyingi kwenye kifua chake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ambao wapo mbele yake, kuna maneno aliyezungumza, akasemaje? Ni wajibu kwangu mimi na wewe kuweza kuyafikiria kama nilivyotangulia kusema maneno katika vitu hivyo ambavyo tutavitaja. Je, mimi au wewe unavyo? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanadamu idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi. Mwanadamu anapokufa, anapokatikana maisha yake, hukatikana vitu vyake vyote, havitomnufaisha kitu huko aliko, isipokuwa kuna vitu vitatu. Kwa baadhi ya hadithi nyingine tutakayoisoma utakutia kuna vitu kama saba. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kimoja, sadaqatin jaria, kaacha sadaka yenye kuendelea. Maanake sadaqatun jaria ni ile sadaka ambayo yani kuwepo kwake ni yenye kudumu, kuwa yani ipo imetulia. Wanazuoni walipoisherehesha hadithi hii wakasema, kwa mfano, kajenga msikiti, watu ambao watakuwa wanasalia muda wote watakapokuwepo ulimwenguni. Kajenga madrasa, kachimba kisima, kamjengea mtu ambaye pengine ni maskini nyumba, au pengine kafanya jambo lolote ambalo ni endelevu, malipo yake endelevu, kwamba lipo lile jambo limetulia, watu wanapata manufaa nalo. Hiyo inaitwa ni sadaqatun jaria. Kwa je, mimi na wewe hilo tunalo? Na kwa sababu usisubiri ndo uje ufanyiwe baada ya kufariki. Hali yenyewe ndo tunaijua. Hao watoto wenyewe ukishakufa tu wanagombaniana mali. Wachache katika warathi wanaofikira kwamba pengine katika hizi pengine milioni 1 ima 100,000 mzee wetu tuzipeleke katika ujenzi wa msikiti au wa madrasa au ujenzi wa ujengaji wa kisima. Wachache. Kwa sababu wanaona kila mtu akifanya hivyo hatoweza kupata pesa nyingi ima mali nyingi. Kwa hiyo fanya mwenyewe wakati uko hai. Na ndiyo maana siku moja nilikuwa maeneo fulani kwenye duka fulani. Sasa baada ya kufika, kuna mazungumzo fulani baina ya mwenye duka na yule ambaye amekuja pale. Ikawa nazungumza mazungumzo yao, lakini nilipoyatafakari nikaona mazungumzo yenye upeo mpana kabisa. Leti kama watu wote wangelikuwa na maoni yale, basi dunia ingelikuwa ni nzuri. Kwamba wanaambizana, yule mmoja yule ambaye ni mnunuzi anamwambia yule muuzaji, jamaa yangu fanya sadakatun jaria, usisubiri watoto, watoto wenyewe ndo kama unavyowaona. Nilipoyatia kwenye akili nikatafakari, ni kitu cha uhakika kabisa kwamba mwenzetu ameshaona mbali.
Kwa hiyo inatakiwa sadakatun jaria, sawa umefanya wewe mwenyewe au warathi wako wamekufanyia, lakini zaidi ya inatakiwa uifanye wewe wakati uko hai kabisa, na hiyo zaidi ndio itakuwa ina malipo, kwa sababu pengine kukufanyia warathi wako ungelikuwa hai usingefanya, na kama ingetoka amri ufufuke, pengine ungekataa usifanyiwe, pesa zako ungeona zinakwenda mno. Kwa hiyo hasa fanya wewe mwenyewe wakati uko hai. Tafuta katika hii dunia wapi mambo ya kheri yanafanyika, na hasa tunakusudia mambo ya kheri yapo mengi. Unaweza ukatoa mchango pengine kwenye itikafu, lakini tanunuliwa mchele siku 5 6 tu atakula, lakini hii hasa si sadakatun jaria. Fanya lile jambo ambalo kama ni jengo limetulia linaendelea zaidi. Kwa hilo ni moja katika mambo matatu yaliyotajwa katika hadithi hii ambayo kaipokea Imamu Muslim. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bih, au elimu ambayo inapatikana manfaa. Na wataalamu wa ilmu ya nahau hapa imetajwa ilmin, elimu yoyote ambayo inapatikana manfaa. Maana yake isiyo manfaa kufundisha watu uchawi, vile vile mwanafunzi wako akifanya ufisadi na wewe unapata kaburini kisago. Kwa epuka sana, ukiwa kama ni mwalimu fundisha watu mambo ambayo yatapatikana manfaa. Sio ukae ufundishe watu uganga kwa ajili ya kukuroga watoto wa watu, kwa ajili ya kuumiza watu. Elewa uliko kaburini mwanafunzi wako namna anavyofanya vile vile, manake Warabu wanamsema, wanasema alkalamu aksu, maneno yako kinyume, vile vile utapata kisago. Kwa usijiandalie mazingira hayo. Kwa hata umemfundisha ilmu, kwanza itaanza ilmu ya kumfahamu Allah pamoja na ibadati nyinginezo, lakini hata umemfundisha mtu kuchonga madirisha, kujenga nyumba, hiyo ni ilmu. Midamu akuwa anapata posho lake ni moja katika sehemu kubwa kabisa. Kwa muda atakapokuwa yule anafanya kazi na wewe una fungu lako, pamoja na kwamba na yeye atakuwa ana lake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelekeza. Lakini jambo jingine, au waladin salihin yad'u lah, au kaacha mtoto mwema ambaye atakuwa anamwombea dua. Na hili nalo tujiangalie vizuri. Je, tumejiandaa sisi kupata huyo waladun salih? Au je, tunasimamia majukumu yetu ya uchunga ya ulezi ili kuhakikisha we baada ya kufa unapata mtoto anayekukumbuka kwa dua, au ndo unasubiri tu ifike 40? Hawa waliokuombea atakuombea dua pengine siku moja mbili, walakini utafika kipindi wawesha sahau. Kwa ni vizuri kuhakikisha unamsimamia mtoto wako ili awe na malezi mema, aweze kuja kukumbuka baada ya kufa. Si swali rahisi kumkumbuka mtu baada ya kufa kama hakuandaliwa. Kwa vitu vitatu hivi ni muhimu kabisa kuhakikisha kila mtu angalau japo kimoja katika hivi, ukiviweza vyote ni vizuri zaidi, ili ndo unafanya istithmar, investment, uwekezaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo akili ya kwamba, kwa sababu tunaambiwa katika hadithi vyote ulivyokuwa navyo wewe hasa sio vyako, chako kile ulichokwisha kutumia. Sasa katika wewe tafuta riski, fanya harakati zako zote za maisha, lakini usisahau kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu huna uhakika muda gani utaishi hapa duniani. Ni siri kabisa. Ikhwatul muslimun, katika hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza juu ya mambo ambayo ay al-a'malu allati la tanqati'u ba'da mauti sahibi, amali ambazo hazikatiki ule ujira wake baada ya kufa mwenyewe, kwamba unalipwa dabali huko uliko kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Al-Bazzar, ambayo kwa Ibn Majah ni hadithi ya 242, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sab'un yajri lil'abdi ajruhunna min ba'di mauti, kuna mambo saba kwa mja unaendelea, yanaendelea malipo yake baada ya kushakufa. Mambo saba kwenye hadithi hii tumetajiwa, huenda ikawa baadhi yetu hatuyajui, mengine yapo ambayo yapo kwenye ile hadithi tuliyoitangulia kuisoma, lakini kuna mengine yameongezeka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa kwanza, man allama ilman, mtu ambaye kaifundisha elimu. Ina maana hii inasapotiana na hadithi tuliyokwisha kuisema. Ilmu ambayo italeta manufaa tayari imeshawekwa wazi katika hadithi iliyopita kwamba kasomesha ilmu watu wanapata manufaa, na yule kadiri anavyosomesha basi ni kitu ambacho kitamfaa yeye baada ya kufa.
Lakini jambo jingine ambalo tumetajiwa, au kara naharan, au katengeneza mto fulani, pengine labda maeneo ya kilimo, kaweka janareta au zile bomba wezake ili wapate kumwagilia maji, pengine bure kabisa kama ni swadaka. Kwa wakati huo zaidi ilikuwa mito ipo, lakini hata kwa wakati wetu baadhi ya maeneo hili swali bado lipo. Kwa hili litamfaa kwa sababu muda kuwa kile kitu watu wanatumia dabali, hata kama yeshafariki, lakini zile thawabu zinamwendea aliko. Lakini jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema au gharasa nakhlan, au kapanda mtende. Kwa wakati ule ilikuwa ndiyo dili kubwa mtende, lakini kwa wakati wetu chukua maana kwamba kapanda mti, umepanda mnazi, watu wanakuja kunufaika baadaye. Lakini bibalighil asaf fi asrina hadha, kwa masikitiko makubwa katika zama zetu hizi, ukimwambia kijana panda mnazi, anasema ametakuja kuwa nishakufa, watakuja kufaidika wengine. Sasa ikiwa ingekuwa wazee wetu wana fikra hizo, hayo madafu tunayopanda leo hii au baadhi ya vitu vingi ndo tungekula. Kwa jitahidi katika maisha yako, panda mti, na hasa wale ambao wakudumu, ili kwa sababu katika sherehe ya hadithi hii wanazuoni wameisherehesha kwa kina kabisa, wamesema kwanza itakuwa wale hata wadudu wakija wakila katika ule mti ni sadaka. Na hiyo ipo hadithi nyingine juu ya swali hilo. Lakini na watu wakiokota zile embe ni sehemu ya sadaka. Kwa ikiwa baadhi yetu mpaka hii leo pengine una umri wa miaka 80, 60, 70, 40 na chini yake hujapanda mti, basi jitahidi, tafuta eneo pande mti. Ingawa swali linakuja, huo mti utapanda wapi wakati ardhi yote tumeshaiuza? Lakini pamoja na hivyo, yapo maeneo tujitahidi tupande miti, lakini iwe ni sehemu yako ya ardhi, usije kwenda kunyang'anya tu kisa na sababu, kwa sababu una nguvu. Kwa tujitahidi juu ya swali hili. Lakini hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam au bana masjidan, au kajenga msikiti, kajenga msikiti kwa pesa zake. Washereheshaji wa hadithi hii wakasema au sahama fi binai, au kachangia katika ujenzi wa msikiti. Huna pesa za kujengea msikiti mzima, lakini umechangia 5,000 kwa imani kabisa na ikhlas, milioni 1 na zaidi. Basi elewa kwamba hii ni nafasi ya kipekee ambayo unayo. Na ndio maana watu wenye akili maiti wao wanapofariki, hasa hasa wale wenye uwezo, wanafikiria zaidi sadakatun jaria kuliko khitma wala 40. Na hii ndiyo akili zaidi. Sisemi kwamba 40 haifai, lakini nataka kuzindua kwamba 40 thawabu zinamfika, lakini kufanya jambo endelevu ni aula, ni bora zaidi. Kwa sababu baadhi ya watu ukiwaelekeza swali hili wanakwenda kukaa vijiweni na kusema kakataza hitima, kakataza. Wewe hujafahamu. Nilichozungumza ni kwamba katika mambo kuna bora zaidi. Swali liko katika ikhtilafu baina ya wanazuoni. Wako wanaosema kwamba khitma au kusoma Qur'ani hidayat alal maiti, thawabu zinamfika maiti, na wako wanaosema kwamba hazimfikii. Na mmoja katika hao ambao wanasema hazimfikii ni Imamu Shafi, bali na Bibi Aisha mwenyewe, wapo na jopo la wanazuoni fulani. Lakini na wapo wengine wanaosema ni jaiz, itajuzu, itamfikia kama Ibn Taymiyyah, na wapo wanazuoni wengine. Lakini wapo wanazuoni wanalikataa hilo kwa hoja maalum. Moja katika ile hadithi tulioisoma, mambo matatu yanofaa maiti, anasema Mtume hajataja qiraatul Qur'an, kusoma Qur'an, pamoja na kwamba Qur'an imeshuka kwake. Lakini ala kulli hal wako wanazuoni waliojuzisha. Kwa ala kulli hal watakaona kwamba wanasoma kwa mujibu walivyofahamu hadithi na wanavyoamini, sawa na asome. Si swala la watu kufanya nizaa, mgogoro na kugombana, lakini katika mambo kuna ubora zaidi na ni vizuri ukafuata kitu kama hicho. Sasa ndiyo endelevu. Kwa watukufu wa Kiislamu, jambo jingine ambalo limetajwa katika hadithi, au waratha mushafan, au karithisha msahafu, kaacha msahafu watu wanapata kusomea, kwa maana kwamba kanunua vitabu vya dini yashakufa, pengine wajukuu na wengine wanapata kusomea. Na kwa mantiki hiyo, ikiwa mpaka leo wewe ni Muislamu huna kitabu ulichonunua, hii ni ajabu kweli kweli, kwa sababu kile kitabu kitabakia sadakatun jaria kadri kinavyosomwa. Na tunashuhudia baadhi ya walimu wetu wa zamani wametuachia vitabu, vinginevyo tunasoma, vinginevyo pengine hatuna uwezo wa kuvisoma, pengine hata sijui pengine vimewekwa wapi. Lakini nukta muhimu kweli kweli. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au taraka waladan, Yastaghfiru lahu ba'da mauti, au yule mtu kaacha mtoto ambaye atakuwa anamfanyia istighfari, kwa maana na dua baada ya kufa yule mtoto, baada ya kufa yule mzee. Hili narudi kule kwenye waladun salih. Kwa ni vitu ambavyo watukufu wa Kiislamu tujitahidi kuvitafuta ili tuweze kupata yale ambayo tuna, ndiyo lengo letu kwamba sote tukapate husnul khatima na kupata malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mmoja wetu achukue jitihada kadri anavyoishi we, kadri anavyolalamika uchumi kwa mgumu, lakini asipojiandalia mazingira mazuri, huko tunakokwenda ni kugumu zaidi. Ndugu Waislamu, katika khutba hii ya pili tutafupisha kabisa kwa kuzungumzia kwamba kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, katika kuzungumzia juu ya mambo ambayo yatamfaa mtu baada ya kufa kwake, kuna siku Mtume alisema katika hadithi, inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna fayaqul anna hadha fayuqal biistighfari waladika lak, rawahu Ibn Majah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, hakika mja siku ile ya kiyama, yani atakapokuwa peponi, atainuliwa daraja yake ya mathawabu, rundo la mathawabu mengi kabisa, kiasi ambacho haamini. Sasa atauliza, anna hadha, zinatoka wapi hizi, mbona nyingi kulingana na nilivyofanya? Ataambiwa bistighfari waladika lak, kwa mtoto wako ile kukuombea istighfari wakati upo duniani. Kwa ndio leo hizi thawabu. Ayuha almuslimun, akthiru min ad-du'a wal istighfari liwalidaykum, kithirisheni kuomba dua na istighfari kuwatakia wazee wenu, kwa sababu inaonekana kwa dhahiri ya hadithi hii mtu atakwenda kushangaa kwa thawabu alizozipata, kumbe ni kwa sababu ya yule mtoto wake ambao bila shaka ni waladun salih. Na hapa ndipo panapodhihirika umuhimu zaidi na zaidi wa kuhakikisha kwamba namna unavolisha watoto wako, lakini ufahamu na wanakuwa vile ambavyo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka, na sio kukua miguu tu ikiwa kinyume na taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu mno kwa waumini au kwa Waislamu kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi maamrisho haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali na nasaha nyinginezo ambazo zinatolewa ni wanazuoni mbalimbali, bali ni wenzetu mbalimbali, ili tuweze kupata mafanikio makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, ziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku sisi kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن ستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.